Kama ni mtu ambaye upo mjini, naamini kabisa nikisema neno AC, air condition, ni kitu ambacho sio kigeni kwako. Labda kama ni mtu ambaye upo vijijini ndani ndani uko haujawahi kukutana na AC, lakini kwa mjini najua kama sio ofisi ya mtu basi lodge, hoteli au hata nyumbani tayari umeshawahi kukutana na AC. Kitu AC sio kitu ambacho ni kigeni kwako. Ila nataka niongee na yule mtu ambaye amewahi kulala akiwa amewasha AC. Umeshakutana na ile scenario ambayo umewasha AC alafu unakuta usiku baridi inakuwa ni kali zaidi, inakulazimu kuamka kuzima AC, na pale ambapo unazima baadaye unakuta joto ni kali zaidi, unaamka tena kwa ajili ya kuwasha AC. Umeshakutana na scenario kama hiyo? Karibu sana katika ulimwengu wako. Huu ni ulimwengu wa teknoloji kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema Tech in Swahili. Karibu sana, hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yangu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notifications za habari kutokea kwangu. Mimi naitwa Snashtz. Leo nataka nikwambie kuhusiana na kitu kinaitwa sleep mode. Kama ni mtu ambaye unatumia AC za kizamani, sleep mode haipo katika baadhi ya AC nyingi za kizamani. AC ambazo ni latest kabisa, teknolojia ya mbele, kuna kitu kinaitwa sleep mode. Moja kati ya brand ambayo ina sleep mode ni brand ya Hisense. Ukienda LG, ukienda Samsung, kuna sleep mode. Umesha kujiuliza sleep mode inafanyaje kazi kama AC yako unayotumia ni AC ya kisasa? Sasa chukulia mfano umelala, umewasha AC, baridi ikawa kali, ukaamka na kuzima AC, ukajikuta ile scenario inakukera sana, ukaamua labda kumwajiri mtu, kumwambia bwana, sikiliza, kaa pembeni katika kochi, mimi nalala, hii AC baridi inavyozidi kuongezeka, wewe kazi yako ni kuhakikisha kwamba unapandisha juu ile centigrade ili kuhakikisha joto ama baridi isiwe ni kali zaidi. Kwa hiyo ni sasa umemchukua mtu umeweka pembeni, wewe unalala, umeweka AC yako 16 pale, unajua centigrade ikiwa chini baridi inazidi kuwa kali zaidi. Kwa hiyo ukiweka 16 maana yake baridi ni kali. Kwa hiyo umeweka 16, umelala, ukamwambia bana, baridi ikiongezeka peleka 18, ikiongezeka tena peleka 20, ikiongezeka tena peleka 22, 24, mpaka pale ambapo mimi nitamka. Wewe kazi yako ni kuangalia, je, joto hapa limeongezeka ama baridi imeongezeka. Hiyo scenario sasa ndio jinsi ambavyo sleep mode inafanya kazi. Ukiwa umewasha AC na ukaweka labda 16 pale pale ukaweka sleep mode. Sleep mode inachofanya kwanza inapunguza nguvu ya compressor, lakini pia ina maintain joto kuendana na chumba chako. Unajua pale ambapo unafunga AC unashauriwa kufunga AC ambayo inaendana na ukubwa wa chumba chako. Mfano chumba chako labda kina square mita kadhaa, wataalamu watakwambia kwa hapa weka BTU labda 24 kuendana na ukubwa wa chumba chako. Ukiweka sleep mode inapunguza nguvu ya compressor, cha kwanza. Cha pili inaendana na joto la chumba chako. Ukiweka labda 16, kila baada ya lisali moja itaongeza centigrade 0.1 ama 1. Kwa hiyo kama ilikuwa ni 16, baada ya muda kadhaa yenyewe AC itatoka kwenye 16 itaenda kwenye 16.5, itafika mpaka 17, 18, mpaka pale ambapo wewe utaamka, kuhakikisha kwamba ina maintain ile joto la ndani, lakini pia baridi isiwe ni kali zaidi, ili ukilala ulala mpaka pale ambapo utaamka na kuamua mwenyewe kutoa sleep mode ama utaamua mwenyewe kuzima AC. Nadhani kitu ambacho ulikuwa ufahamu, kama ulikuwa ufahamu chukua hiyo kutokea kwangu. Mimi naitwa Snashtz, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag yangu tunasema Tech in Swahili. Hakikisha tayari ume